Ninyi watoto ambao mnaishi katika kituo hiki, inawezekana labda baadhi yenu mmetoka kwenye mazingira magumu sana, sawa? Lakini hiyo sio sababu ya kuwafanya mkate tamaa. Kwa naomba mjitambue, mjue thamani yenu. Ninyi ni watoto kama watoto wengine. Unaweza ukafanikiwa ukawa yeyote katika nchi hii kama ilivyo mtoto mwingine yeyote. Kwa hiyo cha kwanza naomba mjipende, mpendane ninyi kwa ninyi, lakini muishi kwa ushirikiano na umoja, sawa? Lakini la lingine ambalo ningetamani mfanye, mjitahidi sana kwenye masomo, mfanye vizuri, sawa? Kwa hiyo mjitahidi mfanye vizuri kwenye masomo yenu. Na kuna kitu ambacho leo hapa nitawaahidi, sawa? Kwa mtoto ambaye atafanya vizuri sana kwenye mtihani wa darasa la saba, matokeo sasa yametoka. Na mtoto ambaye atafanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la 12 ambacho ni kidato cha 4. Kwa hiyo la saba na kidato cha 4, nitaomba mlete jina, nitamwambia mkuu wa wilaya amenituma, ataleta zawadi. Sawa watoto? Kwa hiyo tunachoomba muendelee kufanya vizuri kwenye masomo, mfaulu vizuri, na sisi serikali tutaendelea kutoa huduma zinazohitajika ili kuyafanya maisha yenu yawe mazuri. Sawa? Lakini kingine ambacho tumekuja nacho kama ujumbe, tarehe 9 mwezi huu wa 12 ambayo ni siku ya Ijumaa, tutakuwa tunatimiza miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwa hiyo katika maadhimisho ya mwaka huu tumeamua tufanye baadhi ya shughuli za kijamii kama hivi, kuja kuwaona ninyi, sawa, lakini pia kuja kuwasalimia. Lakini pamoja na hilo tumewaletea mahitaji muhimu ambayo mnahitaji. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja ni kuwasalimia, kuwaeleza kwamba tunawapenda, lakini pia kuwa encourage au kuwapa msukumo, mfanye vizuri kwenye masomo, Mjiamini, mjithamini, lakini mpendane ninyi kwa ninyi. Manake nchi yetu ni nchi ya amani, upendo, utulivu na mshikamano. Sawa sawa. Kwa hiyo watoto wazuri, naomba muishi kwa kujiamini kwamba nchi yenu iko pamoja na ninyi. Lakini pamoja na hilo, kwa sababu tarehe 9 ndiyo kilele, tumeona tuje kabla tuwaletee zawadi kidogo. Tumeleta mchele kilo 50, naomba mzipokee watoto wazuri. Lakini pia tumeleta mafuta ya kupikia lita 10, na yenyewe naomba mpokee. Sambamba na hilo, naomba tu niseme kwamba mwaka huu tunapoadhimisha miaka 61 ya uhuru, kuna kauli mbiu. Kauli mbiu inasema miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Sawa? Kwa hiyo miaka tunasherehekea miaka 61 ya uhuru. Kwa hiyo nguzo kubwa ya maendeleo ya nchi yetu ni amani na umoja, na hivi vyote vinatufanya sisi kama Watanzania tushikamane. Kwa hiyo niombe watoto pamoja na jamii tuendelee kushikamana kwa pamoja, kuwasaidia hawa watoto pia ambao wana mahitaji maalum, ili nao wajione kuwa ni sehemu ya jamii, ili nao wajione kuwa wanapendwa na jamii. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tutakuwa tunaliunganisha na kulifanya taifa letu lizidi kuwa na umoja.